Tukuombe ili utufungulie msikiti wetu huu kwa niaba ya wajenzi na Waislamu wote wanaotumia msikiti huu. Mheshimiwa Rais, sasa tuko tayari. Takbiri. Masjid Noor umefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, leo Ramadhani ya pili mwaka 1444 Hijria, Ijumaa tarehe 24 Machi mwaka 2023. Asanteni sana. Takbir.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika Ijumaa yetu hii ya leo nitapenda kushare na nyie kitu kimoja muhimu ambacho tunaweza tukaghafilika nacho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kitu chenyewe ni malezi. Kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ningependa nizungumze Ramadhani na malezi. Na nafanya hivi kwa sababu utasikia mengi kuhusu fadhila za Ramadhani, utukufu wa Ramadhani, fadhila za kufunga, lakini tunaweza tukaghafilika na swala zima la malezi. Lakini kabla sijaanza, tukufu wa Islam, na lengo langu hili la kushare na nyinyi, ningependa nikumbushe vitu miwili kwa sababu ya munasaba wa tukio la leo. Kitu cha kwanza ni kuhusiana na swala zima la mvua. Ndugu zangu Waislamu, mvua hii Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, idh yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhib ankum rijsa ash-shaytan waliyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akizungumza na mtume wake sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wakati wako vitani, imewatanda hofu katika nyoyo zao, wanawoga na kile wanachotaka kukikabili mbele yao. Allah subhanahu wa ta'ala akawatia usingizi wakalala, kuwaonesha tu kwamba yeye ndo mlinzi. Isitoshe baadaye akanyesha mvua, kwa sababu akishaamka watahitaji ibada, watahitaji maji ya kujitoharishia. Akawanyeshezea mvua wakajisafisha, lakini akawatajia mengi mengine, akuondosheeni uchafu wa sheitani, aziunganishe nyoyo zenu, na jingine akasema aithibitishe miguu yenu. Kwa sababu ya nini? Ya maji ya mvua. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anaisimulia Anas radhiyallahu anhu, alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari, anasema Anas, ilitunyeshezea mvua katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuko pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaonekana Mtume akikunjua nguo zake kidogo ile mvua impige mwilini. Akaulizwa, lima sana'ta hadha ya Rasulullah, kwa nini umefanya hivi? Akasema, li'annahu qaribun ahdu bi rabbih, kwa sababu hii mvua hapo inapotoka ni karibu mno na Mola wake. Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatabaraku bima'il matar, kama vile alikuwa akitafuta baraka kupitia maji ya mvua. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika mvua kutajitokeza mambo matatu. Ima mvua itatoweka kabisa, itakuwa hainyeshi na tutakuwa tunaihitajia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katukumbusha kwamba tumuombe Allah, na zikaja dua, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma asqina, zimekuja dua. Jambo la pili, mvua inaweza ikanyesha nzuri sana, ile tunayoitakasia sasa, ambayo haitukeri, haitusababishi mafuriko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua akasema, sayyiban nafi'a, Allah ijalie mvua inyeshe hali ya kuwa yenye kuleta manufaa. Ama mvua inaweza ikazidi, Ikawa kubwa sana, ikawa inatuathiri kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule mtu aliyoingia msikitini, mvua ishazidi ya Rasulullah, muombe Allah atuondoshee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma hawa alaina wala alaina, ijalie inyeshe zile sehemu ambazo tunazihitaji, kwenye mabonde huko, kwenye mashamba, lakini isituharibie majumba yetu. Ndugu zangu, mvua ni sababu kubwa ya sisi kuingia katika sunna ya kupata fadhila. Huo munasaba wa kwanza. Munasaba wa pili, ndugu zangu Waislamu, ni kuhusiana na hili ambalo tunalo mbele yetu, swala zima la ufunguzi wa misikiti. Hii misikiti Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea utaratibu, ndugu zangu, aliposema katika Qur'ani, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah anasema kwamba si vinginevyo wanaoimarisha misikiti, wanaosimamia misikiti, wanaoendesha misikiti ni watu ambao inavyotakiwa wawe wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na wameamini siku ya mwisho, na wanasimamisha sala, na wanatoa zaka, na hawamwogopi isipokuwa Allah. Hawa kwa hakika watakuwa ndio walioongoka. Hii misikiti, ndugu zangu, isiwe sababu ya migogoro, isiwe sababu ya kugombanisha watu, isiwe sababu hii misikiti ya kunyang'anyiana. Iendeshwe kistaarabu, iendeshwe misikiti kitamaduni zetu, iendeshwe misikiti kwa kustahiana, isiwe sababu ya watu kugombana. Mnasaba wa hili, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni ile aya kwa kufupisha inayopatikana katika Suratu Tauba, aya ya 107 na aya ya 108. Wakati wanafiki walipojenga msikiti pembezoni kidogo mwa Madina, halafu wakataka msikiti ule ende Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kufanya hivyo, kwenda kusali ndani ya ule msikiti, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimkataza, akamwambia la taqum fihi abada, usije ukasimama ukaswali milele ndani ya msikiti huu. Msikiti huu Allah ameuita jina Masjidu Dhirara. Sisi tusiwe na misikiti kama hii ya madhara, tuwe na misikiti mizuri ambayo ndani yake inasimamishwa ibada, watu wanamwamini Allah, wanaamini siku ya mwisho, misikiti ya kheri. Na Allah ajalie msikiti huu iwe ni miongoni mwa misikiti ya kheri. Msikiti huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa kwa sababu wanafiki walitaka aswali ule msikiti aswali Mtume ili upate utukufu, watu wengine wapate kuingia, lakini lengo lao halikuwa zuri la kujenga msikiti. Badala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha msikiti ule ubomolewe, sababu msikiti kishakuwa hasali Mtume una maana gani kuwepo? Ndugu zangu watukufu wa Islam, hizo ni tanbihi mbili ambazo nimekusudia kushare na nyie katika hutuba hii ya leo. Tukiingia katika malengo yetu, ndugu zangu Waislamu, ya Ramadhani na malezi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo ametutaka sisi tufunge aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Huku mwisho amesema la'allakum tattaqun, huenda mkifanya hivyo nyinyi mkawa wacha Mungu, mkapata ucha Mungu. Tufunge kama walivyofunga waliopita kabla yetu. Waliopita kabla yetu walifunga tu, hawakufanya mengine? La, walifunga lakini walizingatia na mengine ambayo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo swala zima la malezi. Tutizame vipi walikuwa wao. Kwanza katika malezi walikuwa hawakati tamaa. Tumtizame Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh sote tunajua kwamba mwanawe aliangamia, na tukisema tuhimizane, tujitahidi katika swala la kulea watoto wetu, hatumaanishi kwamba labda ndio hapotei mtoto. Hapana, bali tunahusiana ili wewe na mimi tutoke katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba tulizembea, tulipuuza, tuliacha, tutoke kwenye dhima hiyo. Lakini sisi sio kazi yetu kuongoka au kupotea kwa mtu, na ushahidi wa hilo Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah anamwambia Muhammad, huwezi kumuongoa unayemtaka, Allah yeye ndo anamuongoa amtakaye.
Katika aya nyingine akamwambia, wa innaka latahdi ala siratin mustaqim, hakika yako wewe Muhammad unaongoza katika njia iliyonyoka. Wanazuoni wakasema huku anaambiwa hawezi kumwongoa mtakaye, huku anaongoza katika njia iliyonyoka. Vipi hapa? Wakasema kwamba kuna hidayatul irshad na hidayatut tawfiq. Kuna mwongozo wa kumuongoza mtu, kumuonesha njia, pita hapa, fanya hili, hili usifanye. Hili ndo alilopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndo tumemilikishwa sie pia tunaelekezana. Lakini hidayatut tawfiq, ule uongofu wa kuweza kulifikia lengo, kufikia kitu, hili hakuna anayeweza zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumuongoa babu yake, hakuweza kumuongoa ami yake, pamoja na juhudi kubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatizama juhudi zetu. Umefanya juhudi gani katika kulea? Kapotea hajapotea si kazi yako, Allah amwachie mwenyewe, lakini wewe umefanya juhudi gani? Nabii Nuhu alayhi salam katika suratu Hud, kisa kirefu kinasimuliwa, lakini mimi nataka mahalu shahid kuonesha kwamba Nabii Nuhu hakukata tamaa. Alimwambia, ya bunayya arkam maana, panda pamoja nami katika jahazi, ingia humu kwenye jahazi. Leo hakuna kitakachookoka zaidi ya yule anayeingia humu. Mtoto kampinga baba yake. Nabii Nuhu akaendelea kumwomba Mungu. Hii ni kuonesha kwamba mtu hutakiwi ukate tamaa katika malezi. Tusikate tamaa katika kusimamia lile ambalo tunahisi lina manufaa mbele yake. Ndugu zangu Waislamu, Zakaria alayhi salam, Nabiyullah Zakaria alayhi salam alikuwa akimlea Maryam binti Imran. Anamuona anakula vitu, anachukua vitu hajampa yeye. Akamuuliza, ya Maryamu, anna laki hadha, umevipata wapi hivi vitu? Tuwe tuna tabia ya kudadisi watoto, kuwauliza watoto, kusema nao. Hivi ndo walivyofanya wema waliopita, na haya yana faida, kwa sababu mtoto unapomweka karibu, ukasema naye, ukajadiliana naye, basi anakuwa rahisi anapokuwa na jambo lake kukwambia. Na ndo maana Yusuf alayhi salam akamwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar. Anamsimulia baba yake aliyomsibu katika moyo, mbona nimeona kitu hichi baba? Leo mwanao anashindwaje kukwambia shida zake? Akamwambie nani? Kwa nini iwe hivi? Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'dhiman li sha'ni. Usikum ibadallah wa nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu zangu, na kuhusiani tena kwa mara nyingine kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tukirudi katika mifano ya waliopita ya kuonesha kwamba wao walifunga lakini pia walishikamana na malezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amesimulia Aisha radhiyallahu anhu wa akhraja al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumi la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaambiwa na Aisha alikuwa shadda mizarahu wa ahya laylahu wa aiqadha ahlahu. Mtume alikuwa akikaza mkaja, Mtume alikuwa akiuhuisha usiku, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamsha watu wake. Kama kuna jambo zuri wewe unalipenda, unatamani ulipate, basi hilo jambo share na watu wako wa nyumbani, wale wanao katika malezi mazuri. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume huyu huyu sallallahu alaihi wasallam wakati iliposhuka aya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu. Akaanza kuwaita Waarabu kwa majina, akaita akaita akaita, mwisho akaja akamwita mwanawe, wa ya Fatimatu, ewe mwanangu Fatima, salini min mali mashiti, niombe chochote unachotaka katika mali yangu mimi nitakupa. La ughni anki min Allahi shay'a, mimi Fatima siwezi kukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa msaada wangu kwako ni hapa duniani tu, unachotaka nitakupa, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siwezi kukupa kitu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Hii ni mifano na ipo mingi katika Qur'ani, hatuwezi kuimaliza hapa. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuweza kuifanyia kazi, kusikia yaliyokuwa mazuri na tukayafanyia kazi. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih wulata umurina wa khudh binasiyatihim ila albirri wattaqwa wahfadhhum min kulli shar ya rabbal alamin. Allahumma khususan Rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ووفقه إلى العدل. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. ثم أن الله تبارك وتعالى أمرنا بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Wageni waalikwa na wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Mola wa viumbe vyote, kwa kutuwezesha kukutana pamoja katika hafla hii ya ufunguzi wa msikiti Masjid Noor leo hii hapa mtaa kwa Haji Tumbo, tukiwa na afya njema alhamdulillah. Pia rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu mtukufu Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako adhimu na kukubali ombi letu la kuja leo hii hapa kushirikiana nasi katika ufunguzi wa msikiti wetu huu. Pia tunashukuru waumini na wageni wote waalikwa kwa kushirikiana nasi katika hafla yetu hii. Tunamuomba Allah mtukufu ajalie mafanikio katika mambo yetu na atudumishie amani katika nchi yetu, izidi kuwa na baraka na maelewano baina yetu. Amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nieleze kwa ufupi sana historia ya ujenzi wa msikiti huu. Ujenzi wa msikiti Masjid Noor maarufu msikiti Makuti ulianza mwezi wa Februari 2022, ambapo fikra ya ujenzi wa msikiti huu zilizaliwa baada ya uongozi kuona kuwa watumiaji wa msikiti huu wanadhikika kwa kukosa nafasi ya kutosha katika jengo lililokuwepo hapo mwanzo na kupelekea waumini kuswali mpaka eneo la nje, jambo ambalo lilikuwa ni usumbufu wa muda mrefu. Hapo ndipo uongozi wa msikiti ulipoanza kufanya mazungumzo na wafadhili mbalimbali na kufanikiwa kwa hatua ya awali kuongeza eneo la msikiti baada ya kununuliwa nyumba mbili na mfadhili. Mheshimiwa mgeni rasmi, juhudi za viongozi wa msikiti hazikuishia hapo, ila uongozi ulizidi kutafuta uwezekano wa kujenga msikiti mkubwa zaidi wa kutosheleza waumini wanaoswali hapo, kwa kuzingatia kuwa huu ni msikiti wa njiani unakusanya watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hatimaye uongozi wa msikiti ulifanikiwa kupata mfadhili ambaye aliamua kujenga msikiti wa ghorofa kama unavyoonekana hivi sasa leo hii tunasema alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama waumini wa Masjid Noor tunakiri kulipokea jengo la msikiti kwa mikono miwili ikiwa katika hali ya ubora kabisa na kuondokewa na shida iliyokuwepo kwa miaka mingi. Hii ni historia mpya kwa msikiti wetu na kwa wakazi wa eneo hili kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi hauna cha kumlipa mfadhili wetu, ila tunamuombea kwa Allah ampe kila la kheri na kumzidishia imani katika kuendeleza mbele Uislamu. Uongozi wa msikiti unafahamu kwamba ujenzi huu si kwa ajili ya kupendezesha eneo tu, ila iwe ni chachu na hamasa kwa kuchukua kila juhudi na kuendeleza msikiti kwa kutoa taaluma mbalimbali za dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, waumini wa msikiti huu na wakazi wa eneo hili tunaahidi mbele yako kuutunza na kuhifadhi msikiti huu ili ubaki katika mandhari mazuri kama tulivyokabidhiwa, sambamba na kuimarisha na kuweka darsa mbalimbali za watu wazima na watoto ili jamii yetu izidi kukua vyema kimaadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunashukuru kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa msikiti huu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema na wepesi katika shughuli zako za kila siku Na akuzidishie hekima na busara za kuendelea kutuongoza katika taifa letu hili kwa amani na utulivu. Kadhalika tunashukuru ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar kwa kushirikiana nasi katika kutuongoza, kutuelekeza na kuwa kiunganishi muhimu hadi kukamilia kwa ufunguzi wa msikiti wetu huu leo. Mwisho kabisa tunawashukuru waalikwa wote waliohudhuria katika hafla hii na ufunguzi wa msikiti wetu huu. Namuomba Allah mtukufu awalipe kila la kheri na aizidishie amani na utulivu nchi yetu, na wahifadhi viongozi wetu, na atubariki katika kila aina ya neema ndani ya visiwa vyetu. Amin. Ahsanteni kwa kunisikiliza. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mgeni rasmi, waheshimiwa wageni mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya uongozi wa Masjid Nur tunatoa wingi wa shukrani kwa kuhudhuria kwenu katika hafla hii ya kuzinduliwa au ufunguzi wa msikiti wetu huu, msikiti ambao una asli na una chemchemu ya kutoa wanachuoni mbalimbali. Tunajivunia kwa hilo, na kwa taarifa tu ni kwamba miongoni mwa watu ambao wametoka katika msikiti huu ni mufti wetu Sheikh Saleh. Nafikiri mwenyewe atakuja kuzungumza akipata fursa hiyo, lakini tunajivunia kwa hilo na wanachuoni wengine mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado ile chemchemu ya ilmu itaendelea na tutatoa wanachuoni mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali, watakwenda kunufaisha kwa ilmu ambayo itakayotoka katika msikiti huu, na kama lilivyo jina lake Masjidun Nur, tutatoa nuru katika mtaa, tutatoa nuru katika maeneo mbalimbali, tutatoa nuru hata nje ya visiwa vyetu, na Allah atatuafikisha kwa hilo insha Allah.
Amin.
Kwa hayo machache, tunakushukuruni sana kwa kuhudhuria kwenu. Tunakushukuru mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako mbalimbali kwa kuja kushirikiana na sisi. Wajazakumullahu khair.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima, neema hii ya uzima na uhai, tukaweza kuhudhuria katika shughuli hii, katika jambo hili kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna mimma yalhaqu almu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu ala mushafan warathahu au masjidan banahu. Yako mambo kama saba anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mambo ambayo mu'min atakayokutana nayo baada ya kuondoka yeye ulimwenguni, lakini zile thawabu bado zinaendelea kwenda au kuja. Moja kwamba ilman allamahu wa nasharahu, moja ni elimu ambayo amefundisha na akaieneza elimu. Wewe umeshaondoka, lakini thawabu zake ya kile elimu na kusomesha na kutawanya, thawabu zinaendelea kuja. Au mushafan warathahu, hiyo ambayo alikuwa akasema, au msahafu, au mwisho akaja akasema au masjidan banahu, au msikiti ambao alikuwa ameujenga. Kwa hivyo jambo hili la kujenga huu msikiti, atakayejenga na aliyechangia kwa kila moja kwa namna nyingine, aliyechangia ameshaondoka ulimwenguni, lakini thawabu zinaendelea kumiminika. Mwenyezi Mungu ajalie waliojenga msikiti huu na sote tuliohudhuria katika ufunguzi huu na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais kwa kuhudhuria na kufungua msikiti huu, sote Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni katika mizani ya amali zetu njema siku ya Kiyama inshallah. Na sisi wengine tuige mfano huu wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mambo ya kheri kama haya, watu washindane wenye kushindana. Ati leo Ramadhani ndio watu wanaanza makombe, ati kombe la mbuzi, mipira ile kombe la mbuzi. Huyo mbuzi wachezaji 11, mbuzi huyo mmoja atakusaidia ni nini? Au sasa hivi kuna mtaa mmoja imeanzishwa ligi ya Ramadhani, watu washindane katika kheri. Yaani Ramadhani mwezi wa kufunga unaanzia ligi ya Ramadhani. We huoni vibaya? Ndo maadili gani tumesema sasa hivi swala la maadili, ile Ramadhani unaipa ligi. Umejitafakari vipi? Lazima binadamu unawafanya uyatafakari vizuri. Wataawanu ala albirri wataqwa, saidianeni katika mambo ya wema na mambo ya kheri na mambo ya uchamungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, msisaidiane katika mambo maovu na mambo ya uadui, hayo haifai. Kwa hivyo tusaidiane katika kheri na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika kheri. Lakini zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais, msikiti huu kwa hakika wewe ni kiongozi wa mfano sana.
Na kwa mfano, kwa sababu takwimu zinaonesha kwa kipindi chako cha miaka miwili na nusu hii sasa unaongoza kwa ufunguzi wa misikiti mingi sana. Na katika kipindi chako hichi misikiti yote ambayo inayojengwa ni misikiti mizuri, kila mmoja unamshinda mwenziwe. Kwa mfano, ulipokwenda kufungua msikiti wa kule Ghana kule, ukasema nimekwenda kufungua misikiti mingi lakini huu ndo namba moja huu. Kule Ghana ulisema kwamba huu ndo namba moja kwa yote niliyokwenda. Tukaja Kilimani pale, tulikuwa tunapita pale Kilimani pana mabati hatuoni kilichokuwa ndani, na mabati yalikuwa. Ulipokuja kufunguliwa bup, tukaona msikiti. Ukasema na huu msikiti huu ni mzuri kweli kweli huu. Haya. Sisi tunasikiliza. Na leo tumekuja hapa msikiti Makuti. Sijui utatuambia vipi, lakini naona huu nao, maana hata hizi tiles ukiziangalia pengine hazijanunuliwa hapa, zimeteremshwa kutoka pahala kwingine. Lakini zaidi ya hayo, zile AC zile ndio kitu muhimu sana, kwa sababu unasali mawazo huna fikra, unapata upepo, tarawehe na bwajuzuu hapa rakaa 8, kila jambo linakuwa limekwenda vizuri. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu kwa imani yako hiyo ya kupenda kufungua misikiti, Mwenyezi Mungu ajalie na Ijumaa inakuja upate msikiti ukafungue. Tuitikie amina inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie rais ya Ijumaa inakuja apate msikiti mwingine akafungue.
Amin.
Kwa sababu nuwallihi ma tawalla, Mungu anasema unalopenda jambo tunakuelekeza huko huko unakokupenda. Sasa naye kwa sababu anapenda kufungua misikiti, Mungu atamuelekeza katika kufungua misikiti, na Ijumaa inakuja atapata msikiti mwingine aende akafungue. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na sisi sote tuyapate yote hayo katika ya ufunguzi wa msikiti. Baada ya kusema hayo, zaidi ya hayo Mheshimiwa Rais, kubwa katika msikiti huu, madamu limeelezwa na wao wamechukua ahadi mbele yako kwamba watasimamia elimu. Elimu ndiyo muhimu sana. Kuna swala la maadili, kuna swala la masuala ya rushwa, kuna mambo mengi. Kwa hivyo kama elimu itatolewa na wenyewe wamechukua ahadi, sisi tunashukuru ofisi ya Mufti itakuwa imetusaidia sana kwamba elimu ndio kitu muhimu itakachoweza. Watu tuwafundishe tohara, wajue kutia udhu, wajue kusali, wajue kufunga, wajue mambo mengi katika masuala ya muamala, kuuza, kununua na mambo mengine. Watu kama watasomeshwa haya, jamii yetu itakuwa nzuri na nchi yetu itakuwa nzuri na watu wote watakuwa wazuri.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia tumefika hapa kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti ambao ni mzuri kabisa. Mimi msikiti huu naujua kabla haujakuwa kama hivi, tangu kisikiti kidogo, kisikiti Makuti, mpaka ukaboreshwa mara ya pili ukawa msikiti mkubwa na chuo humu ndani. Mimi nipo mpaka ndio mpaka mjengo huu, alhamdulillah rabbil alamin, umekuwa msikiti wa kupendeza na kupigwa mfano. Kweli mie nimechukua elimu hapa chini ya uongozi wa shekhe wetu Sheikh Seif Muhammad hapo Hajitumbo, na pia chini ya uongozi wa Sheikh Juma bin Nasr Mwembiladu, na pia chini ya uongozi wa Sheikh Omar Saidi Makadara. Na alhamdulillah, na mimi pia nimeacha athari miongoni mwa wanafunzi wangu, ndio hao waliosimama wakasema na hayo mliyosikia. Kwa hivi huu ni msikiti wetu mheshimiwa, na kuomba ufungue na Mwenyezi Mungu ajalie taufiki, na inshallah milango ya pepo ifunguke. Kama unafungua msikiti, milango ya pepo kwako ifunguke, uingie peponi bila hesabu, wewe na Waislamu wenzako na Zanzibar wote sana. Mwenyezi Mungu atujalie chuki ziondoke baina yetu, mapenzi yafunuke baina yetu, na msaada usaidiane, na tupe uwezo wa kufunga Ramadhani na kutoa sadaka na kutoa sadaka katika mwezi huu na kusimama usiku. Kwa hivyo tukuomba mheshimiwa wazi wako, na bila shaka utasikiwa, na mimi naahidi kwamba waadhi wako kwa vijana hawa, kwa sababu wengi ni vijana wangu, wengi ni watoto wangu msikiti huu, basi tutakusikiliza na tutatekeleza utakalotuambia.
Shukran.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini, Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti, viongozi wa msikiti huu, mashekhe mliopo hapa, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika swala hii ya Ijumaa, lakini pia katika ufunguzi wa msikiti huu Masjid Noor hapa kwa Haji Tumbo. Kisha nimtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nashukuru kwa heshima kubwa niliyopewa ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa msikiti wetu huu leo. Mimi hapa si mgeni, mimi mwenyeji hapa, nimelelewa hapa hapa kwa Haji Tumbo, kwa bibi yangu hapa. Kwa hivyo nilivyosikia kwamba kuna msikiti unahitaji kufunguliwa, uko wapi? Uko kwa Haji Tumbo, ikanijia picha ya ule msikiti uliokuwepo zamani hapa. Nikasema watakuwa wameufanyaje ule mpaka uwe unahitaji kufunguliwa rasmi kama hivi. Na kweli aliyosema Sheikh Khalid hapa kwamba kila ninapokwenda kwenye msikiti kufungua, basi ninasema do, sijapata kuona kama huu. Sasa leo nikawa picha naipiga, huu wa kwa Haji Tumbo ukoje? Alhamdulillah. Naogopa kusema kwamba huu ndo bora kuliko yote lakini alhamdulillah, msikiti mzuri mashaallah. Nachukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza na kuwaombea Mungu wote waliohusika katika kuujenga msikiti huu. Tumeambiwa kulikuwa kuna nyumba zimenunuliwa zikavunjwa, alafu ukajengwa na msikiti wenyewe. Mashaallah. Hapa nimekaa, hiyo baridi iliyomo humu utafikiri tuko Ulaya. Mashaallah. Sasa katika mazingira kama haya hakuna sababu kwa nini mtu usitulie wakati wa kufanya ibada. Hakuna joto tena hapa. Na tumefungua mwezi wa Ramadhani. Basi tutekeleze yale mambo mawili ambayo yanatakiwa kutekelezwa katika misikiti. Nayo kwa ufupi, moja ni kuitumia na la pili ni kuitunza. Sasa katika kuitumia kuna kusali. Ndugu zangu, pamoja na misikiti kuwa mingi na uzuri wa misikiti yetu, bado mara nyingi idadi ya wanaosali wachache. Bado utakuta swafu chache mno, misikiti iko wazi. Kwa hivyo tuhimizane kuutumia msikiti wetu huu katika swala, na katika kipindi hichi cha Ramadhani ndio zaidi tuongeze ibada hizo. Lakini baada ya kuutumia kwa kusali, tuutumie kama walivyotuambia wenyewe kwenye msikiti hapa kwamba hapa wanafundisha dini. Kwa hivyo tuutumie msikiti huu vizuri kuleta vijana wetu na hata wakubwa ili waje kufundishwa dini yao. Na jambo la tatu tusilisahau, nalo ni kuzungumzia changamoto za jamii yetu. Tuna majirani hapa, kutakuwa kuna changamoto chungu nzima. Ziko changamoto za mayatima katika mitaa hii, katika jamii. Ziko changamoto za wajane, ziko changamoto za wagonjwa. Alimradi kuna changamoto kadha wa kadha. Kuna changamoto za kuharibika kwa vijana wetu waliokuwa kwenye madawa ya kulevya, waliokuwa katika mambo mengine mbalimbali. Haya yote yana nafasi kuzungumzwa katika misikiti. Watu wakae chini, wazungumze, wajue kuna yatima wangapi, kuna wajane wangapi, kuna wagonjwa wangapi, tufanyeje kwa umoja wetu kuwasaidia. Hiyo nayo ni kazi ya misikiti. Kwa hivyo tukiingia kusali, tukaleta vijana wetu kufundishwa dini, tusilisahau hilo la tatu la kushughulikia changamoto za watu katika jamii zetu. Kwa upande wa pili ni kuitunza misikiti. Mashaallah, msikiti kama huu tunavyouona una gharama huu kuuendesha. Utahitaji umeme huu na air condition kama haya, utahitaji maji, Utahitaji kupigwa rangi ubaki una uzuri wake hivi hivi. Utahitaji kulipwa watu wanaofanyia usafi, lakini na vile vile maimamu wetu na walimu wetu wa madarasa. Muhimu sana kila mmoja wetu aone na yeye ana nafasi ya kuchangia katika upande huo. Tunapoambiwa kuimarisha misikiti, ndio hivyo. Wako wenzetu Mwenyezi Mungu aliwajalia uwezo wa kuijenga misikiti kama hii, lakini na wengine tuliobaki, basi angalau tutoe michango yetu katika kuimarisha, katika kuitunza misikiti hii. Ndugu zangu, nisiseme mengi sana, yaliyosemwa yatoshe. Mimi nimesimama hapa kufanya kazi niliyoitiwa, nayo ni kutamka rasmi kuhusu ufunguzi, lakini nimefurahi sana kuona katika eneo ambalo nimelelewa mimi kuna msikiti sasa mzuri kama huu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri waliotujengea msikiti huu. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba msikiti wetu huu wa Masjid Noor hapa Kwahajitumbo leo tumeufungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya man